Welcome to Family Matters. My name is Edward Kabasa. Every Sunday we do this. Tonight we are focusing on changing social ills. And tonight I am joined by three guests, two gentlemen and one lady. And they have stories to tell just like any of us. And theirs is a stories that probably is going to change your life. Probably you are in a situation that needs so much change. And Pastor Peter Ndegwa and Grace Omariba, and can I call you Pastor?
Pastor, yes, I'm a pastor.
Yes, Pastor Cyrus Mwangi.
Yes.
Thank you very much for joining us tonight. Let's start with Pastor Cyrus.
Yes.
Who is Cyrus Mwangi, and what is it about Cyrus Mwangi? It is interesting.
Yes. Yes, my name is Pastor Cyrus Njora Mwangi. I'm born again. I love Christ as my Lord and Savior. I'm happy that today I'm here in this KBC. Hii ni jambo ambalo nimekuwa nikiliombea kwa wakati mrefu ya kwamba one day nitakuwa nimekaa chini kwa media nikiambia watu ya kwamba crime never pay, kuambia kwamba suluhisho liko kwa Yesu. Kwa hivyo siku ambayo ni ya leo niko mahala hapa kuweka nguvu yule ambaye anaona kana kwamba amefika mwisho katika maisha yake na kumpatia tumaini pia yule ambaye mtoto wake either anakunywa dawa, either ako in a crime, mwambie kwamba bado kuna chance ya yeye kureform na kubadilika na asimame kama mtu ambaye anaheshimiwa in society. That's why I'm here. Keep watching. I know ya kwamba utabarikiwa.
All right.
Yes.
That's very good. Yeah. So if you're wondering what the discussion is all about, Cyrus, Grace, and Peter Ndegwa, they're ex-convicts who served time, and they're using that past, that negative past, to impact positively on the society. The idea here is to ensure that we guide our young ones, the youth and teenagers, on how they can traverse through life positively. There's so much that is happening in the society today, considering that it is 2 months holiday and a lot happened.
Yes. Yes.
Cyrus, you were convicted.
Yes.
What was the crime?
The crime was theft of motor vehicle.
Mm-hmm.
It began back to 2007. That's when I entered into the world of crime without knowing, because it happened just like I was operating a duka, electronic shop at Akla Road or Taveta Lane there. It happened that one day a customer came, she left her handbag there, and that handbag was containing a laptop. Then another customer came also, a student of university. He also left his bag, a leather black bag there. Then he left. Now, the lady, the owner of the laptop, came for her laptop. Unfortunately, it has been taken away by the guy who had left his books. Now, the kill emerged. After that, she went to police station. I was arrested. I was taken to court. In the afternoon, I was in industrial area, remand. That's where I met with the guys who introduced me into the world of crime.
Then what happened after you? It started with a laptop, and then you go to a remand, probably a place where you're supposed to find your way out of crime, and now you are being introduced to this world that is all new to you.
Yes. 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 Yes.
What did these people introduce you?
Yeah, people are taken to jail for the crime they had committed. Unfortunately, I had not committed any crime. But while there, I was introduced into the world of crime. So prison, you can get there, either ubadilike ama utoke ukiwa worst. Because I was joined by two guys, right now they are past tense, they are dead. One was called Kivo. I don't fear to mention them because I cannot be tied by my past anyway, because now God has delivered me out of whatever I used to do. The other was called Njoroge. It happened that they asked me why I've been brought into the remand industry area there. I narrated my story to them that it happened, a customer, she had left her handbag there, the laptop was stolen, whatever. Now they told me, don't worry, we're going to help you. It happened that After they were released, I think they came out of with board. That is, wakaweka board na wakatoka. Na kabla hawajatoka wakaniuliza, unataka tukusaidiaje? Ningetaka mnisaidie venye naweza toka, because ukiwa gerezani unaulizaga nani naweza nisaidia tu nitoke. Na nikawapatia file number, wakatoka wakaenda mahakamani, wakaongea na judge, I don't know venye waliongea, na wakarudi wakaniambia utaitwa kotini. Ukienda kotini enda ukubali uliiba laptop ili ya kwamba jaji akusaidie. Nikaenda nikakubali, jaji akanifunga miezi 8, nikatoka nje. Nilipotoka nje wale majamaa wakanipatia kila mtu 14,000, 14,000. To me they were good friend. Na after that mimi nikaenda nyumbani, na ilifika after 6 days, they phoned me, where are you? I'm at home. Unaweza kuja town, kuja town na ubebe your driving license. Nikakuja town, wakaniambia hapa sasa kuna kazi. Kuna gari moja ya RAV4, kuna ingine ambayo ni ya Premio. Moja huyo kijana anaitwa Kevo akaniambia hii RAV4 tunaipeleka Mombasa. My uncle, sasa uncle yake ako na basa ya kuuza magari, na kwa hivyo tunapeleka hii RAV4 kisha turudi na Premio. Ni kwa sababu Njoroge hajui kuendesha gari, tunaenda na hii. Wewe utakuja na hii Premio nasi tukutagulia na RAV4. To me it was adventure. So nikapatiwa 5,000 za barabara, tukaanza safari, and by saa 9 tulikuwa Voi, tulikunywa kahawa pale. Then after that they told me usiachwe nyuma venye ulikuwa unaachwa, utuweke bumper, tuweke karibu kabisa. Tukatoka Voi, instead ya kwenda Mombasa tuliingia Taveta Road. Nikadhani ni shortcut because sikuwa nimejua kwenda Mombasa. Tulienda na kitu saa 10 ya usiku hivi na nusu, nilijikuta ninapita vibao ambao zimeandikwa Holiday. Holiday is not in Kenya, it is in Tanzania. I don't know how we passed. Lakini sasa tukafika msituni, kukatokea watu ambao walikuwa na tumbo kubwa sana. Nikishuka chini kwa gari yangu nikuta ya kwamba inafunguliwa number plate ya nyuma na ya mbele, na pia ile ingine ambayo ilikuwa mbele yangu inafunguliwa hivyo hivyo. Nikaambiwa shuka kwa gari haraka, nikaingizwa kwa gari ingine. After that sisi tukaenda a different direction, nao magari ikaenda another direction. Mimi nilikuwa na sweat. Kwangu ilikuwa kama movie, sikuwa najua nini inaendelea. Nikapelekwa kwa hoteli tukiwa na wale vijana. Now one of them came to my room akaniambia hizi magari zilikuwa za wizi, tulikuwa tumeziiba Nairobi, lakini wakati tulikuwa na wewe remand ulikuwa unajifanya wewe ni mtu wa kanisa, kwa hivyo hatungekuambia. Na kwa hivyo nikajua nimeendesha gari ya wizi kutoka Nairobi up to Tanzania. Later pesa zikaletwa, nikapatiwa 60,000, hiyo ndio ya kazi. Tukarudi Nairobi. Tuliporudi Nairobi, mimi wenyewe ndio niliwauliza mnafanyanga nini mpate pesa rahisi hivyo? Na wakaniambia very simple, kuja. Tukaenda River Road. Kwenda River Road nikapigwa picha. Kupigwa picha nikaambiwa ya kwamba gojea. Nikaletewa kitambulisho na nikaletewa driving license. Iko na mapicha zangu lakini majina ni yenyewe. Go to a car hire farm, enda uhire gari. Nikaenda nikahire gari. Jioni nilikuwa na gari, nao wakawa na gari yao, tukapeleka venye tulikuwa tumeenda safari ya kwanza mpaka Tanzania. Nikaenda nikapatiwa sijui 270,000. Na kutoka hapo nikaona hii ni njia rahisi sana ya kupata utajiri. Sasa hapo ndio nilianza na nikaingizwa katika crime, ilienda hivyo, hizo makahaya zikaisha, tukaanza sasa magari, kunakuta gari kwa parking, unagoga unasikia kama iko na alarm, kama haina unaingia. Kuna venye tulikuwa tunafanya gari na guruma, naenda nayo, zikaendelea hivyo, tukashikana na vijana wengine ambao hasa nao wanaiba na wizi wa mabavu, ikaendelea hivyo. Lakini sasa wale vijana wali introduce, they were gunned down. Nikaachwa. Nilipoachwa sana tukaungana na wengine ambao wanne, nao wakakuja wakapigwa risasi. Nami nikakuja nikashikiwa town.
Hiyo ni ilikuwa 2000 and 2007, na hiyo ni incident ambayo ilikuwa kwa gazeti.
2007 now and 2008. Hiyo ni incident ambayo ilikuwa kwa gazeti.
Sidhani kama kwa picha tunaona vizuri, lakini kuna mama, there's a woman that approached you. I don't know whether my camera can pick this. This is Cyrus surrounded by police officers, and the police officers they're saving him from a mob justice. This happened in town, close to Hilton Hotel, yeah?
Hilton Hotel, yeah. Between Nando's and Norwich Union there. Nando's Hotel and Norwich Union building there in that lane. It happened that when I was there, ni kuna mtu ambaye alikuwa na pesa zangu akaniambia niziendee hapo Hilton Hotel. Na when I was driving ilikuwa kitu saa 7 hivi. Nikasikia mama anabishabisha gari kioo, nikateremsha nikamuuliza iko nini? Mama akaniambia wewe ndio mliniibia gari yangu.
Nikaona sasa hapa hii ni muhadhara. Nikafunga kioo nikajaribu kupotea, lakini kulikuwa na jam, gari zilikuwa zimeshikana. Akaanza kupiga duru, watu wakazingira ile gari. Nikatoroa kwa gari, hapo ilikuwa kichapo, nikawekwa kwa tairi sababu kulikuwa na tairi hapo, nikamwagiliwa mafuta, lakini kabla hawajaakisha polisi wakaingia. That's how I was saved. Kutoka hapo sasa nikapelekwa Kenyatta. Nikiwa Kenyatta hapo ndipo mama moja alipitia na akaniambia, wewe you are a seed of God, lakini umekuwa ukikataa kila wakati kazi ya Mungu. Mungu anakuhitaji. Singemjibu ni kwa sababu mdomo ulikuwa imefura, sikuwa najisikia, hata singeweza kuongea, mguu ulikuwa umevunjwa by then, mbavu zilikuwa zimevunjwa. Hata hii unaona ya kwamba saa hii Mungu ameing'arisha, ilikuwa imejaa marema kila mahali.
Na sasa hapo ukafungwa miaka mingapi?
After that nikapelekwa kotini na 11 cases. Sasa hapo ndio nilianza kufungwa, nafungwa na moja miaka 6 hivyo hivyo hivyo. But one day nilikuwa nifungwe death. Ni kwa sababu nilikuwa nimepatikana na hiyo hatia, na jaji akaniambia kwamba saa hii sasa hakuna jambo lingine tunakufunga, lakini Mungu akanisaidia. Let me tell you, wewe ambao unanitazama siku ambayo ni ya leo, haijalishi ni crime gani ambayo umefanya, ni kwa sababu kuna Mungu ambaye anasamehe, anaondoa hiyo past yote, anaondoa mpaka vilema na anakutetea. Ni kwa sababu for me I was defended by God. Hakuna lawyer ambao nilikuwa na yeye, wala hakuna mtu wa familia. I had a girlfriend. Let me call her a girlfriend because she was not my wife, but we are living with her and we had a son with her. But when she find that I have been taken to court with the 11 cases, she packed everything, akaweka nguo kwa gunia, akapelekea my sister, akamwekea ndugu yako, hatujui atatoka lini. Then she went.
All right. Okay.
Yes.
Quite a story. Grace, ulifungwa miaka mingapi? Na kosa lilikuwa nini?
Nilifungwa kifungo ya kifo. Kosa lilikuwa wizi wa mabavu.
Wizi wa mabavu.
Ndio.
Haukai mtu ambaye anaweza fanya wizi wa mabavu. Nini ilifanyika hasa?
Naweza sema ya kwamba rafiki ambaye tulikuwa urafiki na yeye alikuwa anafanya kazi katika chuo cha mafundisho kule FTC. Halafu akaiba uniform kutoka huko na akahaya kwa waizi. Baadaye wakaenda wakaitumia kwa kuiba, na ndiposa nikajikuta ya kwamba nimehukumiwa kifo tukiwa na yeye. Kwa bahati mbaya akaaga dunia akiwa kule Naivasha prison, nami nikabaki na kifungo na wengine.
Ulikuwa Lang'ata Women's
Ndio,
miaka 23 ukatolewa.
ndio.
How did you get out? Ulijipataje unapata uhuru
Nilipata uhuru wangu kupitia kwa msamaha.
wa rais?
Ndio.
Mwaka gani?
2016 December.
Okay. Wow. Pastor Ndegwa, you also have a story as well.
Yes. Yeah, I have a story.
How did you find yourself in prison?
Okay, it was back in my days of the youth in 1977 that I went to Nairobi Remand Prison because of the mistake of my dad. My dad used to drink and my dad used to fight. It was during one of those times he was outside drinking that he was fighting with a man, and he hit the man with a metal bar and he broke her hand. So that night my dad did not come home. And when I went back to the house, so the policemen came at the middle of the night. And when they found my dad was not there, so they picked me and I went to prison on behalf of my dad. Those people said that I participated in that fight, but I was just there as a good Samaritan to separate the fight. But I made myself Now in the remand prison. That was in 1977.
How old were you by then?
I was 17 years at that time.
17 years.
Yeah.
You went to an adult remand, or it was an adult remand?
Adult. Adult, Nairobi remand adult.
Wow. Okay.
And during those times, there was no space that, and that there is a space for the youth, and it was mixed up in those years.
Okay.
Yeah.
And then how long were you there?
Okay, I did not stay there for long because I spent only 2 months. But those 2 months, it was a little bit challenge because the prison of that time, there were so many challenges, not like this time, so many challenges.
So what became of your father? Was he arrested after?
Yeah, my father, okay, my father was wise. He went and hired an advocate. That time, he was known as S.M. Otieno. Yeah, then he came to the court, but me, I was released. The man who was fighting with my father said he did not see me and he did not knew me. So I was set free. But because of the way we were brought up during that time, now I entered like into the shoes of my dad. Even myself, I started drinking. Yeah, then I entered into a life of crime during those time. Yeah, and it was just like that way.
Okay.
Yeah.
Wow. Cyrus, ulifungiwa, then ukatoka, and then you decided to pursue what you do now, which is preaching the word.
Yes. Yes. Yes.
There's always that stigma that comes with the term ex-convict.
Yes.
How are you dealing with that stigma?
When I was still in prison, you can make your name while still in prison, or you can still spoil it, because not everyone who went through prison happened to come out changed. Tulikuwa na watu mahala pale ambao walikuwa bado ni walevi, bangi zinapatikana pale, madawa inapatikana pale. But you yourself, you are the person who will choose the direction of the life that you want to take. For my case, niliyokwambia niliokokea Kenyatta through a woman ambaye alikuwa anakuja akipreach. Kwa hivyo nilipoingia prison nilienda tu kutoa testimony. Nilikuwa natembea na crutches mbili na nikasikia kwamba niko na mwito wa kuwa nahubiri. Nimelelewa katika familia ambayo ni ya Ukristo. My mom amenilelea katika kanisa ambayo ni ya Ukristo, mama ambayo ni ya Ukristo. Now after that theology ikafunguliwa. Wazungu kutoka USA wakaleta theology committee. Na kwa hivyo nikajikuta ya kwamba hasa nimefanya theology. I have some diplomas here, I'll show you. Na they are here. I have about 4 diploma
All right. So you started doing theology.
to pursue theology. Na nikasikia kwamba niko na hiyo mwito na nikaendelea nikafanya graduation ya kwanza, graduation ya pili, graduation. Sasa hapo ndipo my family walianza sasa kuja. My sister called Rachel akawa ananitembelea, wanakuja na bwanake hivyo hivyo. Na ikafika hasa ya kwamba nilifungwa miaka 22. Kufungwa miaka 22 nikaanza kuappeal. Kesi moja ilikuwa inanifunga miaka 6, miaka 4 hivyo, miaka 5 hivyo, na ikafika hizo kesi mingi zilikuwa zininyonge, lakini Mungu mwenyewe akanisaidia. I remember one case ya kwamba koti imesema ya kwamba huyu mtu saa hii ameshikwa na kosa na saa hii atahukumiwa kwa mujibu wa sheria, anafaa kunyongwa. Lakini nikasimama nikaambia mahakama, yes, I had a family, nataka niende nikawatafute, nilikuwa I was taking care for my old mother, na nikifungwa atakuwa katika problem. Jaji akaniambia, kaa chini kijana, mnafanyaga maovu mkijua mko na responsibility like kama hizo. Nikamwambia, but one thing I want to tell you, Your Honor, mimi niliingia jela nikiwa mhalifu, mtu ambaye hakuwa na mwelekeo. But while there, niliokoka na Kristo akaniita, sasa mimi ni mtumishi wake. In fact, I'll be preaching to other prison for them to change. Akaniambia, young man, unaweza nidanganya na yale mambo mengine lakini si ya Biblia. Akatoa Biblia kwa shelf. Akaniambia, nikikupatia utatuhubiria. Nikamwambia, yeah, it was my first time or the first time for a convict to preach inside the court.
Na kwa hivyo nikaenda katika Luke 7, there was a case there about Yesu naye akielekea mji wa Naini na makutano makubwa, wakaenda wakakutana na waombolezaji. Walikuwa wamebeba mwili wa kijana ambao ni mwana pekee wa mama ambaye alikuwa mjane. Kristo alipomwona akamwonea huruma, akaenda akaguza jeneza zilikuwa limefunguliwa. Biblia Kizungu inaita an open coffin. Akaguza yule ambaye amekufa, akamwambia inuka. Kijana akainuka akapatiwa mama yake. Instead ya kijana kupelekwa kaburini, alienda nyumbani na mama yake. Watu akashangilia. Nikaambia you honor, there is God of 11th hour. Huyu mama alikuwa amefika mwisho. Mimi namuita mjane. More to that, mtoto wake naye alikuwa amekufa. Shetani hana aibu, you honor.
Na sasa hiyo the judge is quiet, kila mtu amenyamaza.
Amesikiza the lawyer, the counsel that were there, watu wamesikiza, prosecutor na wale wetu wengine ambao wamekuja hata wako na bodi nje.
Na sasa judge akasema, akakwambia nini after?
After that, baada ya kumwambia you honor, God of 11th hour, hata saa hii alipata mahali pa kuwekea mkono. Yesu akapata mahali pa kuwekea mkono shimo kama hili. Kwa hivyo hata saa hii anaweza kuja akuguze, instead ya kunituma kamete, unitume nje niende nikahubiri. Akaniambia, young man, do you know you have something in you? Nikamwambia, you have said it, your honor. Akaniambia sawa, now counsel, what is your comment? Akasema mimi siwezi fuka kijana kama huyo. Akauliza prosecutor, akasema he is a different Cyrus from the one we are reading from this document. Kutoka hapo, your honor, jaji akasema mimi sitakufunga kifungo ya kukunyonga. In fact, I have reduced your sentence to be 1 year ama 60,000. Lakini sasa hiyo ilikuwa kesi moja kati ya kesi 11. Lakini hizi zingine tu Mungu amenipigania hivyo, miaka ikawa 22, nikaenda appeal, nikaachiliwa, nikatoka rasi ya mwezi wa 9 tarehe 6 nikiwa nimemaliza miaka 10. You are talking about stigma. Let me say about it for a minute. Ya kwamba mtu akiwa ametoka gerezani kuna kuwaga na hiyo stigma. First of all, wewe mwenyewe unajiuliza nitakubalika? Lakini wewe mwenyewe ukijikubali, watu watakukubali. Ni kwa sababu nikienda kule kuna kitu ambacho nilitoka nayo. Na what I came out with inakuwa ya kwamba kila mtu anahitaji neno la Mungu, kila mtu anahitaji. Right now I've been going to rehab centers, ni kwa sababu siku moja I was a drug addict, kwenda kuongea na wao. Tunafanyanga forum za vijana, naenda nakuwa na wakati ambao ni wa kuwa train. Tunaendaga na Pastor Ndegwa prison zote za Kenya kwenda kuwavumilia wale wengine.
Okay.
Yes.
Grace, tangu utoke umekuwa ukifanya kazi gani? Naona umetuletea zawadi hapa, ama umekuja kutuuzia? Umekuwa ukifanya kazi gani?
Nimekuwa nikifanya kazi ya kutengeneza vitu kama hizi ziko mezani, na wakati mwingi huwa natengeneza hizo, lakini unakuta kuna challenges zake, sababu financially sijakuwa stable, na pia marketing iko na challenges zake, kwa sababu kitambo upate mtu wa kununua ni vigumu.
Na sasa kwani ulitafuta kazi ukakosa ukaanza kufanya hii, ama hii ni kitu ambayo ulianza kufanya ukiwa gerezani?
Hizi ni vitu nilifundishwa nikiwa huko gerezani, na vile vile mimi ni fundi wa kutengeneza manguo. Nimejaribu kutafuta vile ninaweza kupata materials za kufanya hiyo kazi ya kutengeneza uniforms na kushona sweaters, imekuwa ni ngumu. So nikaona sababu ni rahisi sana ujikute umekuwa tempted na umeingia kwa crime. Nikaweza kuanza hiyo kazi ya kutengeneza beads, ndio at least niweze kujimudu kupata my daily bread na hata kulipa rent ya nyumba.
Okay.
Maisha sio rahisi vile, yaani unakuta vitu vidogo sana vinawafanya kina mama kwenda gerezani, kama vile kuchapa watoto, kupigana na waume, na vile vile unakuta mama anaweza ingia gerezani kwa sababu ya mtoto wake. Mtoto ameenda amefanya jambo na huku, so akitoroka mama hushikwa akawekwa ndani na anafungwa. Vitu zingine ambazo mara nyingi zinawafanya kina mama kukuwa attempted na kujikuta kwamba wamefungwa huko ndani. Mama anaanza biashara kutoka Kenya kwenda nchi za nje. Anaporudi anakuwa na ile tamaa, anarudi akiwa na drugs, anakuja akifika airport anashikwa, nakuta ya kwamba ameingishwa ndani na kifungo ni maisha. Na vile vile tuseme sasa kama mimi, tusiseme sana mtu mwingine.
Kama mimi mwenyewe, mwaka ambao nilijikuta kwamba nimeingia kwa majaribu na nimeweza kushikwa na kuingia pale ndani, ilikuwa wakati ambapo nilikuwa shuleni, nikampata huyu rafiki ambaye naweza sema ni mpenzi wa muda. Na hiyo ni ile mambo yenye inawapata wazazi wengi. Nakuta mtoto ametoka familia ya watu ambao ni wacha Mungu, akifika shuleni anajiunga na marafiki ambao asiowajua. Anaporudi nyumbani unakuta tabia yake imegeuka na ameanza kuvuta madawa ya kulevya, kuvuta kama bangi hivi, hizo dawa za kujidunga. Na baadaye unakuta kwamba ameenda gerezani. Wewe mzazi unauliza ni kwa nini? Na sisi familia yetu ni Wakristo. Ni changamoto ambazo ziko katika familia nyingi. Although wakati ambapo nimepata nafasi ya kuungana na vijana huwa tunakuwa na mafundisho kama hayo ya kuwazungumzia na kuwaambia waweze kuepuka, lakini sana sana we as parents we have to take that responsibility ya kuangalia sana watoto wetu wanapofunga shule na kuja nyumbani, ni marafiki gani wanatembea nao, hasa kipindi hiki kirefu ambacho wako nyumbani. Wanafanya nini? Nyumba zao zenye wanaishi ni vitu gani ziko huko? Ukikuta ya kwamba wakati ambapo nilijikuta nikienda gerezani, nilikuwa ninapeana vuruzi la bag ambayo ilikuwa imebeba bunduki, nguo za jeshi, uniform ikiwa full, na unakuta ya kwamba inaenda inafanya uhalifu na inarudi. Na mara nyingi niliishi nikijua ya kwamba ile bunduki ilikuwa ni nguo inaenda dobi kuoshwa na kurudishwa. Vizuri wazazi tuangalie watoto wetu wanatembea na kina nani, katika bagi zao wamebeba nini, katika nyumba zao wanamoishi ni nini iko huko, ni vitu gani ambazo wameficha zenye sio halali sheria, maana mkono wa serikali ni mrefu. Lakini nashukuru Mungu kwamba kwenda kwangu na kurudi kumenibadilisha, sio tu spiritually bali even physically. Naweza ona vitu ambavyo haviwezi kuenda sambamba na sheria, nisaidie youth, nisaidie akina mama wenzangu, hasa kanisani, ndio tunaweza fanya vitu kama hizo. Na mahali kama hapa, kama mnaweza kutupea nafasi, tunaweza kuzungumza na watu wale wengine na kuwasaidia, maana crime si poa. You have to pay until ile senti ya mwisho.
Okay. Wow, that's really powerful. Is this part of Patmos?
Yeah.
It is an outreach that is geared towards changing the lives of prisoners and ex-prisoners, and also ensuring that those who are yet to commit that crime do not commit that crime.
Yes.
Na ukisikia vile ambavyo Grace anapeana advice kwa parents and families on the need to watch their children. How different is it considering wewe you were brought up by parents who used to drink a lot of alcohol, probably hawakuwa hata na time ya kunini ya kukuchunga na kukulinda vile ambavyo wazazi wanafaa kulinda watoto wao?
Okay, inakuwa it becomes a challenge. Na sana sana, let's say like parents sometimes wanahusika sana with the issues ambazo zinaambatana watoto. And as an organization, what we have been doing and what I have been doing since 1996, when I came to realize that I had a call, God had called me into prison ministry. Yeah, I started visiting prison, and also I started mentoring some inmates back inside in prison, taking some transformation programs inside prison, and also using projector to show them live films, maybe about drugs and substance abuse, or some education also about HIV AIDS and some other Other crimes, just to bring transformation through their lives. And I have seen it has bared fruits, because especially Grace and Cyrus, I can say they are the fruits of what we have been doing.
Yes.
And not only Grace and Cyrus, there are others who are outside. We are a large team outside. In Western, there are some in Western, Central, and also in Rift Valley. And there were people who were in prison. And also partnering with the prison authority, especially in the chaplaincy and director of rehabilitation. They have been so good onto these people, and especially giving them some letters and permits so that they can go back to prison as role models, and also to reach out those they left there in prison, and also to the youth who are in those juvenile remand homes in prison. So we have been working that way, and also when they come out also, following them up when they are outside, following them up. And that's what I've been doing. I have followed up Grace since she came out of prison, also Cyrus, when they came out of prison, and also I have brought them inside so that we can co-work and also work together to bring also transformation to the society.
Okay. Okay.
Yeah.
Cyrus, of course, there's a lot that you can tell the young boys and the young girls.
Yeah.
We have seen some are throwing insults at the ministers, and then just a couple of yesterday, news came out that there was one who wrote how he was going to commit treason.
Yes. Yes.
Probably he did not know what he was doing. But what is that thing that probably will you pick from that time you were incarcerated that came out strongly, that you use right now to teach the young ones?
Crime never pay. And wale ambao wako na watoto wa aina ile, either your son is taking drug or he or she is an alcoholic, you are not supposed to give up on her or him. Ni kwa sababu hata kuwapeleka gerezani, gerezani watoto wengi ambao wanaingia wakiwa watoto wanakuwa na mateso zaidi. Ni kwa sababu some of them, they are so naive such that akiingia kule hajui hata chakula anaweza nyang'anywa, hata kupata uniform ile kuguru kuvaa ni shida. Na kwa hivyo ni kwa sababu ya that desperation, people who have been in prison for long, they do take advantage of such children. Also, kuna yale ambayo nilijifunza huko. One day, officer in charge, I was a leader in a Protestant church. Na one day officer in charge akaniambia uandike kila jina ya mtu, uende kwa in charge wote wa room, muandike jina ya mtu, crime yake, ile sentence anaserve. Wakati nilicombine majina yote na tulikuwa watu ambao ni 38,000 in committee by then, nilikuja kuona ya kwamba 2200 ama watu 2200 wote walikuwa na defilement cases. Na nikakuja kujiuliza nini ambao, what does trigger these people to defile children? Na kutoka hapo nikaanza kuwa rafiki yao. By the way, nilikuwa nimejua kufanya kesi, na kwa hivyo nilikuwa nasaidia watu mtu kesi, unaweza fanya hivi, unaweza fanya hivi, unaweza fanya. Sasa nikawa friend wao. Mmoja akaniambia kwamba we be doing it because it was done to me when I was young. Wakati mtoto ambaye ako mwaka 1 mpaka miaka 7, anapofikisha miaka 7, there is something that we call a love map. Hiyo love map, hapo ndiko mtoto anakuja kujijulia sex yake, na kwamba whether she's a girl or she's a boy. Alafu kutoka hapa pale sasa anaanza sasa kuwa na attracted na the opposite sex. Yule mtoto akiwa defiled, akiwa hiyo umri wa miaka hiyo nini hiyo midogo, hatajua love map, hatajua mahali ambao mipaka ambao ni ya mapenzi, na kwa hivyo akifanywa kitendo kama hiyo, hata yeye atajikuta akifanya. Wengi ambao nimeongea na wao wanafanya hiyo kazi.
Okay.
Tena nikakuja kujua kwamba as parents we believing the children that have been defiled. One guy was brought there ambaye alikuwa na kesi ya bond ya 30, 30, nini 32 boys.
Why? Ni kwa sababu kwa hiyo plot walikuwa wanamuita Uncle Poa. Kwake alikuwa anaweka kila kitu ambao mtoto angependezwa nayo na anapatia mtoto wewe chenye ambao hawezi mpatia. Now 32 boys ni mmoja tu alijulikana ili wale wengine ambao wajulikane. Why? Because there are people who are called preferential molester. Preferential ni mtu ambaye ana take time to prefer the child he gonna defile. In fact, nilikuja kuprepare a book nzuri sana ambayo inaweza onyesha nini mzazi how to identify a molester, how to identify a child that has been molested. Now the case has been reported, mtoto she or he has been defiled. How should we take that case? How should we handle ili ya kwamba ikienda kule mahakamani isiruke? Nikatayarisha kitabu, is the only financial problem, sijaweza kutoa hiyo nini hiyo kitabu ya kwamba wazazi wakati kama huu ambao watoto wako holiday, it's your responsibility to know where your child is, whom is he with and what he is doing. Those three things. Mtoto wako ako wapi, ako na nani na anafanya nini kila wakati, masaa yote ujue ni kwa sababu hii mambo inafanyika kwa ploti zetu, inafanyika kwa watchman, itafanyika kwa hiyo mlango ingine ambao ni wa jirani, lakini hatujui na hatujui ni jambo ambalo ni la kufanya.
Okay.
Uliona ile kesi ambayo Amina alikuwa nayo ya kwamba more than 20 girls wanakuwa reported ya kwamba they have pregnancy. Sasa hiyo they are in class 8.
And they are in class 8.
Now we are just talking about pregnancy. What about aid and hii magonjwa ambayo ni ingine? Now how can we prevent it? I have written it in that book na nikisaidiwa tu Mungu anisaidie niweze kutoa hiyo kitabu, itakuwa mafunzo kwa watu wengi.
Okay. Grace, hii tutahitaji since time yetu iko karibu kuisha na hii ndio kazi ambayo unafanya. Hii ni?
Hiyo ni tray ya kubeba vikombe mezani wakati wa kuserve chai.
Okay. And then kuna nyingine hapa.
Ndio.
Hii.
Hiyo tunaita cutlery box. Inabeba visu, vijiko kwa meza ili uweze kufanya self service, lakini ina serve two purposes. Inaweza tumika huko kwa salon kuweka vichana ndani.
Okay. Haya, alafu kuna hii. Hii
Hiyo ni serviette box.
ni serviette box.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo hii ni shilingi ngapi?
Hiyo ni 1,500.
Alafu hii
Hiyo ni 1000.
1000.
Ndio.
They're not cheap. Alafu hii.
Hiyo ni 1500.
Okay. Na hii biashara unaifanyia pande gani ya Nairobi?
Huwa ninazitengeneza wakati nimepata nafasi ya kwenda kutembelea vijana ama institution ama mahali popote pale, hata kanisani, ninazintroduce, so mtu ananiambia wacha niweke order halafu nitengeneze kala yangu ni hii, lakini sio hii.
Okay. Kwa hivyo mtu akitaka kutengenezewa ama kununua, anaweza kufikia kwa njia gani?
Anaweza nipigia simu. Kama sasa kuna vitu nyingi sana singeweza kubeba ukucha hapa nazo kwa studio. Niko na vitu kama wireless cooker. Yaani tuseme kuna vitu nyingi sana mpaka vitambaa za kufunika meza.
Okay, so kwa hivyo namba ya ambayo mtu anaweza piga kufikia.
Namba yangu ni 079888 3315.
Tena.
0798 88 3315.
Okay. Pastor, I think we have probably 2 minutes to wind up. Your advice to parents. We still have a month to go. Schools are opening in January, and there are those who are transitioning to Form 1, and there are those ones who are done with high school. Results will be announced before Christmas. Your advice to parents and how they can ensure that the ones who are transitioning to Form 1 or those who are still continuing with their education are kept in a way that they're not going to be persuaded by any dark forces to engage in acts that might take them to prison.
Yeah, I could advise the parents to allow the children to go to libraries, yeah, to go there and study the books which are there, other than staying the whole day on a TV, looking to different types of programs and whatever.
But when they go to a library, it will be safe for them to be in a library.
Okay.
Yeah. Mm.
All right. Grace, last words.
Kitu chenye ningependa kusema ni kwamba wazazi tukue responsible kwa watoto wetu, tuwaangalie. Kando na kuangalia, unakuta mara nyingi sisi wazazi ama wazazi wengi hawazungumzi na watoto, wako busy kazini asubuhi mpaka jioni. Muda mwingi ni ule mtoto anabaki na maid nyumbani. Sasa maid sijui kama anaweza elekeza mtoto wako vile ungelipenda akue, labda atafanyiwa vitu zenye hujui, na at the end of the day utaregret na utasikia vibaya. So wazazi tuchukue muda wa kuketi na watoto, kuongea na wao na kuwasaidia kuwaelekeza, maana hiyo ni kitu ya muhimu sana. Tuwapeleke kanisani na wakuwe busy, kwa sababu idleness ina contribute hizo maneno za crimes. Cause mtoto kama ako idle, atatoka hapa akutane na marafiki, na marafiki watamuonyesha vitu za kufanya, sababu hana cha kufanya kule kwao nyumbani.
Okay.
Na sana sana kukiwa na mikutano ya youth, wacha tuweze kuichukulia maanani, ni ya muhimu, sababu pale utakuta kuna counselors wanazungumzia kina watoto, na vile vile utakuta pastor ako na watu wengine ambao wamebarikiwa kwa njia ya kuwasaidia ama kuwaelekeza.
Okay. Cyrus, in 30 seconds, these boys who have the audacity to insult authority and to also threaten the government, they don't know the consequences.
Yes. Yes.
Your advice to them as we wind up.
Now, first of all, crime never pay. Na wewe ambao anaweza kuwa anakitumia kitu kama dawa, ukiingia huko kuna raha, lakini unapoingia ndani hautaweza kujitoa. Moso, wewe mzazi ambao mtoto wako anatumia vitu kama hizo, you should not give up with him. Nilikuwa Kameme Radio na after that nikaitwa na wazazi wengi, nienda nikaongea na vijana wao. Saa hii nimekoboa 11. Msichana mmoja amekuwa Juja, amekuwa katika pombe for 13 years. Mama yake akaniita, we went there na with my friend Juguna, tukaenda nikaongea na yule msichana na akakubali wokovu. Saa hii yule msichana anashughulikiwa document zake aende kazi Dubai. Kwa hivyo kuna chance ya huyo mtoto ambao ni kurecover. Alafu sasa mimi ukitaka kunipata ili nije niongee na vijana, nije kanisani kwao kuhubiri ama tusaidiane, namba yangu ni 0708 371 517, 0708 371 517. Na ichukue hii fursa dakika moja niseme shukrani kwa wale ambao walinipokea, especially familia ambao ni ya Gitaka wakiongozwa na Peter Kio, nakushukuru sana Njuguna, nakushukuru sana na wale wengine ambao wamefanya kazi ya kunipokea kama Mzee Murigo. Tubarikiwe sana.
Okay. Asante sana. Cyrus, Grace, and Pastor Ndegwa. I hope that unajua kwa TV nilikwambia 40 minutes, it will look like 20 minutes,
Yeah.
Yes.
but nashukuru sana.
Mm.
And of course, this is something that should always go on.
Yeah.
Yes.
The youth, teenagers, they have a very long way to go.
Yes.
And it is through the experiences that they also get to learn.
Yes.
Mm.
All right, that does it for us for Family Matters for this week. Of course, you can always keep it here every Sunday, a conversation at a time. My name is Edward Kabasa. On behalf of the team here, thank you very much, and may you have a very prosperous week ahead. Good night.